Mr. Right Season 5. Season 5.
Na muda wa kupoteza kwa sababu ushakuwa kwenye mahusiano ya ndoa, bila shaka uko tayari kumleta mwingine ili uwe naye kimaisha kabisa.
Ndio.
Si ndio eh?
Yes.
Sawa sawa.
Mtu ambaye yuko serious.
Hivi mtu ambaye yuko serious.
Definitely.
Yes. Wakati Zarish anasubiri mtu mrefu mwenye kifua na wembamba chini.
Mpana juu.
Sawa. Sijui wengine wanafikiriaje, labda mawazo yao yatabadilika. Mimi nafikiri tuhesabu. Kuna cha kuzungumza hapa tena?
Hakuna.
Tuhesabu eh? Doctor, tuhesabu.
Yes, yeah.
Si ndio?
Ehe.
Au kuna mtu ana swali kwenda kwenye hilo ili ajiridhishe?
Amna.
Kuna ambaye anataka kujiridhisha kitu? Hakuna eh?
Asa mtu aulize swali afu asiwashe taa.
Zarish, unataka kuuliza kitu?
Tunaye.
Angeweza kumwambia utabadilika utakuwa mnene. Okay. Jamani tuhesabu eh?
3, 2, 1.
2, 1.
Okay. Sawa. Ngoja nikae kwa kutulia. Washa taa. Doctor, Golden Girl naye amezima taa manake, si ndio? Bro, mpaka kwa stage hii kwanza unajisikiaje?
Kwa stage hii labda niseme kitu kimoja.
Yeah.
Mimi najisikia vizuri.
Okay.
Kwa sababu kama hakuna aliyenipenda, pengine yupo ambaye atanipenda.
Aha.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo auoni hata kama kuna haja tukupe nafasi nyingine, labda tumlete Golden Girl uonge naye labda. Umeona hakuna hiyo haja?
Nimeona kuna hiyo haja kwa sababu kuna ambaye nilimchagua.
Too bad Golden Girl aliwasha taa afu akazima.
Oh.
Yeah.
Ni nani?
Ni Johari.
Joy, naomba usogee mbele. Okay. Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo ulipo. Mr. Right, naomba msogelee Johari. Yeah. Sasa kwa kuwa Rabson umeomba tukupe nafasi na una bahati sana kwamba Johari alikuwashia taa, na kikwazo kikubwa Johari ni wewe kuwa mpare. Sasa pita humo humo, nakupa dakika moja. Mshawishi Johari kutokana na upare wako bado una nafasi ya kuwa naye. Akupe nafasi.
Okay, Johari, labda nikwambie kitu kimoja ambacho unachofikiria kwamba wanaume wapare ni wanaume wabaili na ni wachoyo, hizo ni zana au ni dhana ambayo watu wameibeba tu, lakini nataka niwahakikishie wanaume wote au hilo kabila la Kipare sivyo walivyo. Kitu kingine Johari, kwa sababu nimekuja kutafuta mwanamke wa kumuoa, hivyo tu nilivyokuona rangi yako ulivyokuwa black, basi na mimi napenda wanawake black, kwa hiyo ukanipendezesha. Kwa hiyo nisingeona sababu ya kuangalia kigezo kwamba ni kabila. Kabila sio kigezo.
Johari, una nafasi moja tu ya kusema yes au no.
Mnajua nini? Tuna imani na Mr. Right. Oe.
Oya, oya, oya.
Tuna imani na Mr.
Na
Right.
oya.
Johari kweli, oh kweli.
Kweli, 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 Johari.
Johari kweli, oh kweli.
Kweli, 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 Johari. Haya Johari, usituangushe, tumeshakuimbia hapa. Tuna imani na wewe.
No.
Oh.
Na nyimbo tumeimba.
Why?
Mimi kwanza namuonea huruma. Ni mwanaume ambaye kiukweli ni rangi ambazo mimi yani nikiona huwa nachanganyikiwa. Yaani jinsi alivyo, yani muonekano wake. I say nilikuwa Sina cha kupinga, ila kabila lake jamani.
Nani alikwambia?
Nina wasiwasi hata huyo aliyeondoka. Shida ni hiyo kaka, kajirekebisha.
Sawa, sawa. Kwa hiyo hayo ndio maamuzi ambayo umefanya, Johari.
Kiukweli hapana.
Sawa. Rudishia mic Mr. Right. Rudishia mic, naomba rudi kwenye podium yako. Okay, Rabson, ilikuwa nafasi yako ya mwisho.
Yes. Ndio.
Lakini ndio hivyo tena. Haikuwa riski.
Ndio.
Pole sana. Na nitumie nafasi hii kukushukuru kuwepo kwenye stage.
Asante sana.
Wewe ndio umekuwa Mr. Right number 3 kwenye episode hii, I mean kwenye season hii na episode hii. Kwa hiyo umeingia kwenye historia. Mbaya tu ni kwamba unaondoka peke yako.
Asante.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa kushiriki na nikutakia kila la heri kwenye biashara zako, na inshallah huko mbele umpate yule ambaye atakufaa.
Asante.
Mpigeni makofi Mr. Right anapoondoka. Thank you.
Mr. Right Season 5. Season